Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, hii hapa mbele yangu ni timu kutoka hospitali ya Rahma katika kitengo cha meno au madentist. Tunao madokta bingwa hapa, ma specialist wa mambo ya meno, na leo tumepata fursa kubwa sana ya kuja katika Baraza la Wawakilishi liliopo hapa Chukwani mjini Zanzibar kwa ajili ya kutoa huduma hii kwa waheshimiwa wetu, kwa viongozi wetu, kuwapa taaluma kuhusu hii habari ya afya ya kinywa au afya ya meno. Kwa hivyo hapa timu imekamilika na tunasubiriwa kuingia ndani kwenda kutekeleza zoezi hili la outreach kwa leo katika baraza letu la wawakilishi. Kwa hivyo naye Dr. Bingwa ambaye miongoni mwao napenda na yeye achangie kidogo kabla kuingia pale, nini hasa lengo letu leo. Asante.
Huu ni mfululizo wa programu ambazo hospitali yetu ya Al Rahma huwa inazifanya, na siku ya leo hospitali yetu ya Al Rahma kupitia kitengo chake cha kinywa na meno imetupatia fursa ya kuja katika baraza hili tukufu la wawakilishi la Zanzibar kwa ajili ya kuja kutoa taaluma inayohusiana na afya ya kinywa na meno. Lengo kuu la siku yetu hii ya leo itakuwa ni kutoa taaluma inayohusiana na afya ya kinywa na meno, lakini pia tutapata fursa ya kuweza kutizama vinywa vya waheshimiwa na mawaziri na kisha kuweza kugundua matatizo yaliyokuwepo katika vinywa vyao, na kila mwenye tatizo tutaweza kumwandikia na kuweza kumueleza kipi kinatakiwa kuweza kufanyika ili kuweza kuendelea na maisha yake ya kawaida.
Wageni wanaofuata ni wageni kutoka hospitali ya Al Rahma Kilimani, Zanzibar. Hawa ni madaktari ambao wamekuja kwa ajili ya utoaji wa huduma ya afya ya kinywa na meno kwa waheshimiwa wajumbe na wafanyakazi wa ofisi ya Baraza la Wawakilishi. Idadi yao ni 11 na madaktari wenyewe ni kama hivi ifuatavyo: Dr. Naifin Nasor Hemed, wa pili ni Dr. Mohamed Bakari Machano, wa tatu ni Dr. Sumaya Said Abud, wa nne ni Dr. Makame Abdallah Shaibu, anayefuata ni Dr. Daina Kazim Hussein, pia yupo Dr. Yasir Hamis, na wa mwisho sio kwa umuhimu Dr. Yusuf Agustino. Huduma zao zitaanza leo na zitamalizika siku ya Alhamis tarehe 9 Juni 2022, muda wa saa za kazi katika ukumbi wa mikutano ya juu. Waheshimiwa wajumbe, karibuni sana madaktari, karibuni sana wageni wote waliofika hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwasalimia tena kwa mara nyingine, na leo hospitali yetu ya Rahma kutoka Kilimani mjini Zanzibar imepata uwalishi muhimu sana, uwalishi mzuri. Tumepata bahati kubwa ya kualikwa katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi liliopo Chukwani mjini Zanzibar, tukiwa tumekuja na kitengo cha meno au dentals. Upande wa dental leo wamekuja kutoa huduma kwa wawakilishi wetu, kujua afya zao, kutoa maelezo na elimu. Kama tunavyosema mara kwa mara, hospitali yetu ina huduma nyingi na mojawapo imechagua kutoa huduma za kuelimisha jamii na kuwafikia sehemu mbalimbali. Leo outreach yetu ipo ndani ya Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo tunaendelea na madaktari hivi sasa wanaendelea kutoa huduma kwa baadhi ya waheshimiwa wetu, na tutachukua maelezo ya kila mmoja kiasi gani amefaidika na huduma hizi.
Leo hii kwanza nimefarajika sana kwa madaktari wetu hawa kutoka Rahma kuja hapa Baraza la Wawakilishi kuja kutukagua sisi wawakilishi na watu wetu ambao wako nje wanaohitaji kupata huduma hii. Kwa kweli nimefarajika kwa sababu ukizingatia watu wengi tunapata matatizo ya meno, kwanza hatujui utaratibu, lakini leo hii tumepatiwa elimu kuweza kujua jinsi gani unavyoweza kuswaki, lakini jinsi gani vyakula gani ambavyo vinatakiwa uweze kula, na pia vile kuhamasisha watoto wetu nini tuwape, nini tusiwape. Kwa kweli mimi nimefarajika sana Kupata elimu hii japo kuwa ni muda mfupi, lakini hata hivyo nimefahamu na nimeelimika sana. Lakini pia jengine, kujua dawa gani ambayo unatakiwa utumie wakati wa kupiga mswaki. Si kila dawa tu ya mswaki inakuwa ni sahihi kutumia kupigia mswaki, kwa sababu kuna dawa nyingine unapopigia si sahihi kwa kuswakia, lakini kuna dawa ambazo ni sahihi kuswakia na ambazo hizo ndio zinazotakiwa. Lakini pia tulikuwa hatujui kama ukishakupiga mswaki kwa kutumia dawa hii usisukutue. Wengi wetu ilikuwa kushapiga mswaki basi unasukutua unaendelea na safari yako. Kumbe ile dawa hasa inatakiwa ibakie ndani ya meno yale kuweza kuimarisha afya yale meno yako. Kwa hivyo hilo nahisi tumelipata vizuri. Lakini pia kupata kuweza kujua kwamba ukisikia dalili gani na ukiona dalili gani kwenye kinywa chako basi haraka ukimbilie hospitali. Haya yote leo tumeweza kuambiwa. Ukisikia harufu mbaya mdomoni, lakini pia ukiona dalili yoyote pengine unaweza kuona kama kuna kashi ama unaumwa kiasi kidogo, basi mbio ukamuone daktari. Lakini pia kila baada ya miezi 6 basi angalau uweze kufanya checking ya kwenda kuangalia meno yako. Lakini pia mwisho niseme kwamba mimi nitakuwa mwalimu kwa watu wangu ndani ya eneo langu, kuanzia familia yangu, lakini hata nje ya familia, kwa sababu mimi ni kiongozi ndani ya jimbo. Basi kila muda ninapokaa kuzungumza na wananchi wangu, naweza pia hata hichi ikawa kama kutenga japo dakika 5 kuzungumza nayo masuala haya. Nawashukuruni sana, asante.
Karibuni katika hospitali ya Rahma kwa marefu na mapana.
Nashukuru.
Ni hospitali yenu, itumieni.
Nashukuru, asante.
Asante, asante.
Kwanza, jina langu naitwa Habibu Ali Mohamed, ni mwakilishi wa jimbo la Mtambwe. Ni wazo zuri mtu kucheki afya yake, na hapa leo baada ya kufika tumepata elimu kubwa, kwa sababu kuna mambo manne tumeelezewa na daktari. Jambo la kwanza ni kwamba tunatakiwa tuwaelimishe watu na si wenyewe kwamba asubuhi upige mswaki asubuhi mapema, halafu wakati kabla hujalala umeshaanza kula shughuli zako zote, unakwenda kupiga mswaki na dawa ile ya Florentine ni nzuri zaidi. Kwa hivyo ukishapiga ule mswaki pale hutakiwi usukutue, unawacha vile vile. Na jingine ni kwamba tunatakiwa kila baada ya miezi 6 tucheki meno, kimya na meno kucheki, utaona utamaduni huo. Na jingine zaidi tumeelezwa ni jinsi gani katueleza mswaki unataka upige. Kuna quadrant 4, unaweza ukaanza upande wa kulia kumaliza nusu pale, ukaenda na upande wa kushoto, halafu ukapiga ule jinsi ya ule mswaki unavyokamata, eleza namna gani ya kupiga, daktari katupa maelezo mazuri. Na la mwisho mpaka ule ulimi, kwa sababu ulimi wale wengine vile unatoa harufu vile vile, utakuwa nao upige mswaki vizuri mwanzo mpaka mwisho. Na jingine tukwambia kwa wale ambao wanagundulikana na matatizo, katushauri kwamba tufike pale Al Rahma kwa ajili ya kwenda, kama ni kuziba, kama ni kung'oa, au kama ni kuweka jino jipya, au kama ni kusafisha ili kuondoa ile calcium. Kwa hiyo mimi kwa hayo machache nawashukuruni sana. Msichoke, msituchoke. Kila kipindi mnakuja kutufanya hizi checking, waheshimiwa wawakilishi na waziri, kwa sababu sisi ni wawakilishi wananchi, tunatakiwa haya ambayo tumeyapata hapa tukayatoe katika majimboni kwetu. Nakushukuruni sana, asante sana.
Kwanza tunashukuru kwa ujio wa madaktari wa meno kutoka hospitali ya Rahma kuja Baraza la Wawakilishi. Tumeona umuhimu wa kinywa, tukimaanisha kwamba ni meno ambacho lazima ule ili uwe na afya ule, na moja katika njia ya kupata chakula lazima kitafunwe, kilainike, kiingie, na kinachotafuna ni meno. Kwa hiyo kwa elimu ambayo wametupatia na hivi kuja kwao tukiwa wawakilishi wa wananchi, tunaona ipo haja sasa elimu hii wasiitoe tu ndani ya Baraza la Wawakilishi, elimu hii wafikie hata wananchi. Lakini vipi tukisaidiana na sisi wawakilishi katika maeneo yetu? Tumeona na tumejifunza vitu vingi. Mimi binafsi nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sijui, lakini nimeshawishika kuona kwamba hata familia yangu, hata watoto wangu niende na wao wapate hii elimu ya afya ya meno, kwa sababu inaonekana kama haionekani kama ni muhimu kwa jamii. Tunaona kawaida tu, pengine unachukua mswaki unapiga, unajua ushasugua meno, kumbe kuna taratibu zake za kuyasugua hayo meno. Lakini tunajua kwamba pengine tuna uzoefu, tunajua tunasugua meno asubuhi lakini na usiku. Je, lakini namna gani ambapo unatumia ile brush katika kusugua hayo meno? Je, sahihi? Na ndivyoangalia na tulivyopata hayo mafunzo, si sahihi tunaposugua meno, si sahihi. Pengine unasugua tu mbio, unatoka, unaondoka, unaacha. Lakini pia nimejifunza kwamba kumbe sio mpaka umwe na meno au jino likuume ndio ukaonane na daktari wa meno. Inawezekana ukenda ukapata ushauri, lakini pia unawezekana ukenda Ukaona labda una tatizo katika meno yako au kinywa kwa jumla, na wao wakakuelimisha na ukafikia sehemu nzuri. Lakini na hii inawezekana ikaondosha tatizo la ung'oaji wa meno, kwa sababu kila mara unapata ushauri wa daktari wa meno.